Bahati nzuri rais wa CAF alikuwa hapa na tulikuwa naye, na yeye mwenyewe amecomment hili jambo, alijamfurahisha kabisa mambo yalikuwa yanatokea pale. Ni mambo ya nje kabisa ya football. Rais wa Federation, President Karia naye alikuwa pale, na yeye amelalamikia sana decisions za namna hii na mambo yalikuwa yanatokea kwenye mechi. Kwa hiyo viongozi wameona kitaratibu, sisi tutaandika complaint.
Taarifa zaidi utaipata, lakini Jonas Maziko anatueleza zaidi jinsi ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan jinsi ambavyo ameandaa chakula cha usiku na Young Africans mara baada ya kufanya vizuri huko Algiers.
Licha ya kushindwa kwa mabingwa, lakini kile kilichoonyeshwa uwanjani yeye nafsi yake imefurahi, akawaita ba Ikulu pale kwa ajili ya chakula cha usiku hapo kesho. Taarifa hiyo inasemwa na msemaji wa serikali Gerson Msigwa akiweka wazi mipango ya mama kwa Yanga Afrika.
Hongereni sana Young Africans kwa kucheza fainali na kucheza mchezo wa pili kwa heshima kubwa. Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya USM Alger, tena nyumbani kwao Algiers, sio kazi ndogo. Ni kweli wengi tulitarajia tungepata kombe, tungepata ubingwa wa kombe la shirikisho katika pambano hili, lakini ndio hivyo, mpira ndivyo ulivyo. Lakini kwa mwanamichezo yeyote atakubaliana nami kwamba Yanga jana wameonesha Yanga hii ni Yanga Africans ya Tanzania. Uwakilishi mzuri kule Algeria leo, kila mahali, kila kiunga inazungumzwa Yanga na jinsi ambavyo wameonesha mchezo mkubwa katika fainali. Nawapongeza sana, na mimi leo nitakuwa pamoja na wanayanga wengine na wapenzi wengine wa soka pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuwapokea Yanga, na nitakuwa na goli la mama lile milioni 20 ambazo zinatokana na bao moja la fainali ya ligi hii ya kombe hili la shirikisho barani Afrika ambayo imefanyika kule Algiers, Algeria. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapongeza kwa dhati kwa namna ambavyo mmepambana jana. Anafahamu dhamira yenu ilikuwa ni kushinda kikombe hiki, tupate ubingwa wa shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ndio hivyo, kwa sababu tulipoteza mchezo wa nyumbani kwa kuruhusu magoli mawili, basi jamaa wamepata faida ya goli la ugenini. Pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Rais ameamua kuwapa heshima wananchi, ameamua kuwakaribisha katika chakula cha jioni kesho tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 Ikulu jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo Young Africa watapata chakula hicho pamoja na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa heshima ya kutambua mchango wao mkubwa na kazi kubwa waliofanya katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mheshimiwa Rais amefurahi sana, anawapongeza. Angefurahi zaidi tungepata kombe, lakini kombe hatukupata. Lakini kwa kweli mmeitangaza Tanzania vizuri na mmeleta heshima kubwa ya nchi, na hivyo kesho mtakuwa naye Ikulu jijini Dar es Salaam kwa chakula cha jioni.
Ni msemaji wa serikali Gerson Msigwa akiweka wazi mipango ambayo mama ameiweka baada ya wababe Yanga Afrika wakitua leo jijini Dar es Salaam kutokea kule Algeria. Lakini baada ya wito wa mama sasa kwa Yanga Afrika, rais wa Yanga Afrika Engineer Hersi Said naye akatoa neno. Medali ambayo yeye alioipata kwenye mchezo wa jana ni moja kwa moja anaituma hadi Ikulu kwa rais wa Tanzania.
Na dedicate medali kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye amekuwa sababu kubwa sana sisi kufika hapa. Na dedicate medali hii kwa ajili yake. Ametusaidia mambo mengi, hamasa, mwongozo mpaka leo tumefika hapa. This is for her. Mheshimiwa Rais, hii ni zawadi yako na tutataraji kuifikisha kwako panapo majaliwa inshallah.
Ni zawadi hiyo kwa mama rais wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu baada ya kuonekana moja kwa moja anaipa kipaumbele michezo nchini Tanzania. Lakini mbali na wito huo sasa, rais wa Yanga Afrika Engineer Hersi Said anaweka wazi yale ambayo yalitokea pale uwanjani, akisema kwamba wana mpango wa kupeleka malalamiko CAF ili waweze kuona namna gani wanaweza kusaidiwa, kwa sababu kuna mambo yalikuwa si ya kiungwana yaliyotokea pale uwanjani. Kwanza akielezea hali kwa ujumla ya mchezo ilivyokuwa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Ilikuwa mechi nzuri, mechi ngumu.
Mechi ambayo ina thamani ya kuwa fainali. Tumeshinda ugenini, lakini kikanuni 2-2 na inatupelekea sisi kuwa tumepoteza ubingwa na wenzetu wamepata ubingwa. Kwetu sisi ni fainali ambayo tulikuja hapa kutafuta matokeo, tumepata matokeo lakini hayajatosha. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wachezaji wetu na technical bench, wamefanya kazi kubwa. Pongeze viongozi ambao wamesafiri na timu. Tumefanya kitu kikubwa hapa. Haikuwa fainali ya mchezo, ilikuwa ni fainali kweli kweli. There was a lot of intimidations kwenye uwanja, mafataki, mabomu, smokes. Watu wanarusha mipira mitano kwa mara moja uwanjani. Bahati nzuri rais wa CAF alikuwa hapa na tulikuwa naye, na yeye mwenyewe amecomment hili jambo, alijamfurahisha kabisa mambo yalikuwa yanatokea pale. Ni mambo ya nje kabisa ya football. Rais wa Federation, President Karia, naye alikuwa pale, na yeye amelalamikia sana decisions za namna hii na mambo yalikuwa yanatokea kwenye mechi. Kwa hiyo viongozi wameona kitaratibu, sisi tutaandika complaint. Hizo ni taratibu za kawaida, lakini bahati nzuri viongozi wameona kilichotokea, na sio tu viongozi, dunia nzima imeona kitu kilichotokea hapa. Mimi kwangu it's a final. Mimi I don't take the negative part, mimi nachukulia positive. Wachezaji wangu wamecheza vizuri sana, wamejitoa and they did it for the fans and for everyone. Now we're very proud of them, mimi nawapongeza sana. Lakini na sisi we're very proud of what we have done. Tumefika finali, tumecheza finali kibingwa, tumepoteza nyumbani, tumeshinda ugenini. Nawapongeza sana wachezaji wangu, nampongeza sana coach na technical bench yake. Nawapongeza watu wote waliotusupport nyuma yetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Tunarudi nyumbani kwenda kupokea ubingwa wetu wa ligi. Tunarudi nyumbani kwenda kucheza finali ya FA Cup inshallah, na tuweze kuchukua kombe jingine. Lakini I'm very proud of my team and very proud of my technical bench.
Huyo ni rais wa Yanga Engineer Hersi Said akieleza yale ambayo aliyaona mapungufu ndani ya uwanja, huku akipongeza wachezaji wake kwa kujituma na benchi la ufundi kwa ujumla. Ibrahim Masudi Maestro, umemsikia Engineer Hersi Said akizungumza yale ambayo ameyaona na mipango ikoje ya kwenda kupeleka malalamiko CAF kwa yale ambayo amejitokeza uwanjani, tochi nyingi, lakini kupoteza mpira. Ball boys walikuwa wanafanya namna ambavyo wanafanya mioshi, mafataki uwanjani ili kuweza CAF wao watajua cha kufanya. Hii na ni muda sahihi kwao au ni bora wakaacha lipite?
Kupeleka complain sio tatizo.
Sio tatizo eh?
Sio tatizo to me. Of course ni procedures ya mwisho siku mpira umechezwa ndani ya uwanja umekwisha, lakini hauwezi kukalia kimya kwenye vitu ambavyo vinatokea kwenye mazingira ya namna hiyo. Always mimi nasema kwa sababu kwa mfano jana nilikuwa na commentate ile game ya finali ya CAF Confederation Cup, nilipata bahati hiyo kupitia Super Sports, ulimwengu wa mabingwa, kama ambavyo nimepata nafasi nyingine leo kucommentate finali ya CAF Champions League.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa hilo. So naweza nikasema kwamba complaints lazima ziwepo na ni haki ya mtu kuona kama sikufaa kufanywa haki na kuweza kucomplain. Kiukweli hata mimi sikupenda ile hali, sidhani kama kuna mtu alipenda ile hali.
Hakuna.
Ile hali ilikuwa sio nzuri, unajua sometimes mipira aliyosema yote president, sisi tumeona mipira inarushwa uwanjani, zile wanaita fine zile ambazo zinapigwa uwanja, wakati mwingine mwamuzi analazimika kusimamisha mchezo kwa sababu ya kupisha ule moshi upite. Lakini ukitaka kuangalia mimi nimeiangalia kwenye njia tofauti kwamba kwanza Young Africans walikuwa kwenye kiwango kizuri sana, bora sana since first minute ya mchezo. Toka sekunde ya kwanza mchezo walicheza na determination ya hali ya juu sana, na haikuwa ajabu kuweza kupata mkwaju wa penalty. Mwamuzi alikuwa very fair kiukweli, kwangu mimi alifanya vizuri sana katika mchezo ule. Kupata penalty katika muda ule, katika mazingira yale, katika nchi za North, kiukweli mara nyingi huwa ni kitu aghlab sana katika miaka ya nyuma huko. But now kwenye ile modern sasa tunaanza kuona kwamba kumekuwa at least ndani ya uwanja kuna fair inafanyika. So unajua ile swala la spectator kuwa mchezaji wa 12 ndicho kile ambacho walichokuwa wanakionyesha wale wa Algeria. And by hooks and crooks wanasema wanahamisha wachezaji wao, wanaona timu yao imezidiwa sasa. Unaona wanapiga zile nani, mwamuzi anasimamisha mchezo, watu warudi katika moment, wanajipanga upya, makocha wanazungumza hivyo. Yani wao, yani ile ni tabia, of course ni vitendo vya kihuni ambavyo havipaswi kabisa kuonekana katika jamii ya football. Mchezo wa kiungwana huu, mwenye nguvu mwache ashinde, aende zake. And that's why hata katika Majadiliano ya mwanzo wakati tunazungumzia, tunafanya analysis kuhusiana na mechi ambayo itachezwa jana, nadhani nakumbuka maneno yangu nikasema kwamba Young Africans can win.
Ndio.
Wanaweza kushinda popote. Kama wameweza kushinda katika mechi zilizopungua 3 4 katika msimu huu kwenye michuano hii mikubwa, they can win anywhere. Kama waliwahi kushinda North Africa, they can win. Nadhani nakumbuka ni maelezo yangu yalikuwepo hapo. Kuna mtu mmoja alikuwa ametumia maelezo yangu leo. Kaka nakukumbusha ulichokisema kabla ya mechi. Kasema yes. Kwa hivyo sometimes adhabu ambazo zinatoka katika mazingira namna hii pamoja na complaint huwa hazitoshi.
Kabisa.
Hazitoshi. Unajua kwa nini? Mimi moja kati ya vitu ambavyo nimewahi kuangalia sana ambavyo vilikuwa vinaniumiza sana ni issue za kibaguzi kwa mfano zinazotokea ndani ya viwanja. Unapigwa fine ambayo mtu yoyote anaweza kalipa, fine ndogo kweli kweli, sio euro 3500, sio euro 30,000. Yani ni kitu kidogo, klabu kubwa ambayo inaingiza mamilioni, mabillions ya dola. Lakini unapewa fine sio euro 3000, sijui 5500, 7,000, elfu ngapi, klabu inapigwa. Sometimes unatakiwa kuangalia bana, hii timu inatakiwa icheze. Ukicheza behind the closed doors katika mazingira namna ile, kiasi unaweza ukatengeneza mazingira kuona kwamba inaweza ikawa ni adhabu ambayo inatosha. So adhabu ambazo zinakuwa zinawekwa sometimes na CAF kwenye mazingira haya, sijui za hizi fines na nini, wala hazifai chochote.
Ziongeze uzito.
Yani ziongeza uzito, kwa sababu unaona kwa mfano hata hii kibongo bongo tu hapa kuna vilabu vinaruka ukuta, vinafanyaje, vinapitia mageti tofauti, wakiulizwa sema wewe kaandike hiyo fine, kwa sababu wana uwezo tushughulika nao, kwa sababu wana uwezo kulipa zile fine.
Tutashughulika nayo.
So kama adhabu zinakuwa kubwa, kwa timu zitaogopa. Unaona, adhabu moja kubwa ya kwanza kabisa, kwa mfano vilabu vikubwa kucheza ile behind the closed doors, huna mashabiki, bila mashabiki uchezi nao.
Bila mashabiki.
Kwa hiyo of course ladha mpira inapungua. Nadhani nakumbuka kipindi cha COVID, of course unajua kuwa na ladha.
Cha COVID ya michuano hakuna ladha.
Hata sisi ambao tulikuwa tunatengeneza tunafanya matangazo ya zile mechi, tunabidi kutengenezewa teknolojia mpya ya kuonesha kama kuna mashabiki ndani ya uwanja, sio umeelewa?
Ndio.
Ilikuwa introduced na ni mpya ya kuweza kufanya hivyo, lakini kuna kosa ladha, unakosa ule mtu mwingine wa kukusaidia kama team, sio? Sasa wale walikuwa wanawasaidia pia wachezaji wao. Ukiangalia kuna njia moja nyingine, amezidiwa. Wanafanya zile hizo fire breaks, unapiga mafataki hayo. Ukimaliza zile nani moshi unatoa, mwamuzi anabidi asimamishe mchezo. Wamezidiwa, kuna kipindi wanazidiwa. Umeelewa? So nadhani ni haki ya taasisi kama Young Africans kufanya watakachokifanya, kupeleka malalamiko ili mwingine haiwezi kubadili matokeo, ili hata season zingine zinazokuja kama sio Young Africans watafika tena katika hatua za namna hii, basi hata timu nyingine kutoka Tanzania ama sehemu nyingine ya bara la Afrika isikutwe na kadhia za namna hii.
Kupeleka malalamiko. Japo hayabadili matokeo.
Yeah.
Sawa, lakini kwa kifupi tukiutazama mchezo, wenzetu waliutazama sana mchana hii leo kwenye game plan, lakini tukiutazama mchezo huu turudi kwenye mabadiliko ya Mwalimu Nabi ambaye aliyefanya kuingiza baadhi ya wachezaji kina Bernard Morrison. Kuna namna wachezaji walishindwa kwenda kupeleka kile mwalimu alichokitaka, wachezaji walioingia hapo baadaye,
No, to me nasema kwamba bado timu ilikuwa katika kiwango bora sana. Believe me, timu ilikuwa kwenye kiwango bora sana. Kwa mfano, moja kati ya maeneo ambayo ilinivutia sana, unajua kuna maeneo siku zote kama una midfielders wazuri katika sehemu ya kiungo, kumradhi, ya kulinda mpira hauwezi, yani hauwezi, defenders wako wale hawezi kufikiwa. Defenders jana kwa mfano Job, Mwamnyeto, Baka.
Baka Ibrahim
Hivi unajua kulikuwa kuna wachezaji watano ambao ni wazalendo, wachezaji watano wa Kitanzania ambao waliweka ulinzi wa kutosha katika eneo lao la mipira kutokufika.
kwenye kikosi cha kwanza
Eneo la midfield Abubakar alikuwa hot sana na Mudathir Yahya.
Mudathiri haya
Ukiangalia the way wamecheza wale vijana, walitengeneza mazingira ya kutokuwapa kazi kubwa ya ziada Bakari Baka pamoja na mwenzake Job.
Job
Kulikuwa kuna Watanzania wale wazalendo watano ambao walikuwa wamekaa katika ile eneo. Jiulize wamefanya ulinzi kiasi kile. Unaona wanafanya ulinzi kiasi kile, wameweka alama yao katika football la kimataifa, wameweka alama yao katika mchezo wa fainali, wameandika historia, hawakuchukua kikombe, wameibuka na ushindi katika mchezo. Mabao, yani usema uzito wa magoli haukutosha baina yao wao na Wydad, na bahati mbaya bado wengi watakuwa wanalia kuhusiana na goli la ugenini. Nikili Europe limeondoka lile goli.
Kabisa.
Umeona bana, ina maana kama sio lile goli la ugenini, unajua baada ya kupata goli it was very good plan kwa Mwalimu Nabi, na mimi nilisema kwamba Mwalimu Nabi Hakufanya vizuri katika mechi ya nyumbani.
Ndio.
Tayari ana picha halisi ya mchezo unaofuata.
Ugenini.
Anasema na alisema neno moja, jamani, tension ilikuwa kubwa sana katika uwanja wa nyumbani, kwa sababu unapocheza mbele ya mashabiki wako tension inaongezeka mara mbili, pamoja na kwamba wanakusupport, lakini bado kunakuwa kuna tension kubwa sana. Hii tension ambayo mnaiona itatokea katika mechi itatokea kwa upande wa wenyeji USM Alger, na ndicho ambacho kilikuwa kimetokea.
Ya ugenini.